Lakini tunachokitaka sisi kile tunachokisoma katika swala, na hapa tumeona ni sunna kuitumia hii katika rakaa mbili za alfajiri, zile rakaa mbili, rakaatani kabla alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Maneno haya anayasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rakaa mbili kabla ya swala ya alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Sijui kama tunaziswali zile. Sisi tunataka dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tuswali rakaa mbili. Hatutaki kuonyeshana vidole, lakini na hakika kwa sura anavyoziona hapa watu wengi leo rakaa mbili kabla alfajiri hatujaswali. Hiyo alfajiri yenyewe mashaka, hiyo alfajiri yenyewe matatizo. Ukitaka kumuona Muislamu basi angalia kizaazaa chake na kuswali alfajiri, angalia. Lakini adhuhuri anaswali, alasiri anaswali kama hivi tumeswali, magharibi anaswali, isha anaswali, lakini kuamka asubuhi akaswali alfajiri we. Na ukitaka kujua njoo msikitini asubuhi uone swafu hazifiki tatu, na wale wengi wale ukiacha wachache wanawahi kwa sababu ima wanasafiri au wanakwenda hospitali au wanakwenda kazini. Kwa hiyo anaamka mapema, anapitia msikitini, ana buy time, chop, anaondoka. Lakini ile kuondoka nyumbani na kwenda kuswali alfajiri, yani kaamshwa kwa sababu ya alfajiri, kizaazaa kikubwa sana. Leo nawaambia, ukitaka baraka ya dunia hii, wananchi wanakuambia albarakatu fil bukuri, albarakatu, baraka ya dunia na wepesi wa maisha upo katika kuamka mapema, kuroka au kudamka. Watu wa Tanga wanaita kuroka au kudamka, kuondoka. Wazaramo wanaita kuamka lukwili, kuamka mapema asubuhi. Jua ulitangulie wewe kila siku. Jua ulifanyaje? Ulitangulie, yani lile jua lile litoke baada ya kuwa wewe ushaamka, ushakoga, ushaabudu, jua ndo linatoka. Maisha yako yatakuwa mepesi sana. Lakini ukitoka baada ya jua ndo unaamka, ushachelewa, vitu vishagaiwa, huna riziki, unangojea mikia mikia. Shabani, umesikia? Alfajiri imo? Imo. Na watu wengi kabla ya kuoa wanaswali alfajiri. Akishaoa sasa alfajiri hiyo ameiacha, kaoa mke. Nini sijui tatizo? Haswali yeye, haswali mkewe. Jamani, tuswalini alfajiri. Na mkitaka baraka na hata mkitaka Uislamu urudi katika nafasi yake, swalini alfajiri. Mayahudi waliulizana, mara nyingi tunasema hivi, Waislamu watarudi katika ile nafasi yao aliyoacha nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mayahudi wakajibizana akasema, naam, watarudi, lakini kwa sharti moja. Ipi? Siku utakapoona misikiti yao inajaa siku katika swala ya alfajiri kama unavyojaa msikiti siku ya Ijumaa, ujue Waislamu sasa wanarudi katika nafasi yao. Nimesimama kidogo, itafika hiyo swala ya alfajiri iwe pakutia mguu msikitini hakuna kama swala ya Ijumaa, watu wanakanyagana. Ukiona Waislamu wamejaza misikiti yao hivyo, ujue tayari Uislamu usharudi katika chati yake, katika nguvu yake. Kitu gani kinachotufanya tuswali alfajiri? Shetani tu. Nichukue nafasi hii basi, ndugu zanguni, wazee wangu, walimu zangu, Waislamu wenzangu, wapenzi wangu. Juzi nimesema mimi napenda sana watu tuambatane katika swala ya amka alfajiri. Kabla ya alfajiri amka saa 10, amka, koga lile josho ambalo kubwa lile, kama ulilifanya jambo lake, kama hujafanya basi koga pia utie nguvu, maji ya asubuhi dawa. Sawa. Chukua Qur'ani kidogo, soma asubuhi, kisha Ibn Taymiyyah anasema ni vizuri kwa tajriba. Tajriba nini? Tajriba manake ni majaribio aliyoyafanya yeye. Kasema mtu akiamka asubuhi akasema ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, mara 40. Anapata fadhila kubwa sana duniani na akhera, na hapa duniani pia maisha yake yanakuwa mepesi. Mimi binafsi nimefanya tajriba hiyo mwenzenu. Amka asubuhi, soma Qur'ani kidogo, kisha kabla ya adhana sema la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Ibn Taymiyyah huyo, Ibn wenyewe wanamuita Sheikhul Islam. Maneno haya kuyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika vitu ambavyo wenyewe wanaita bid'a bid'a, Basi maneno haya ameyasema Ibn Taymiyyah katika fatawa yake, anaelezea. Na watu wazuri wa kupokea mambo wameyapokea wakayafanyia kazi. Hata mashehe zangu mimi katika miaka ile ya 70 mwishoni 80 niko Lamu, nimekuta tunaamshwa alfajiri mapema, tunaingia msikitini. Miongoni mwa nyiradi tulikuwa tukiambiwa lazima tuzisome ni hiyo ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Unaishia hapo hapo tu, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, mara 40. Kisha unasikia adhana ile ya pili. Ukishamaliza adhana ya pili ile, swali rakaa mbili za alfajiri, kisha endelea na uradi wako mwingine, hata kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka unaswali alfajiri. Baada ya alfajiri usijilaze pale pale, ndio maneno hasa yanatakiwa yasemwe pale. Baada ya alfajiri lete nyiradi zile za swala kama kawaida. Baada ya hapo kama utasoma Qur'ani, na zipo adhkaru sabah, dhikri za asubuhi ziko nyingi. Inshallah tutaweka darasa siku moja, tutaeleza zile dhikri. Wallahi wa billahi, haya matatizo yanayotugubika duniani sisi tunashindwa namna ya kupambana nayo kwa sababu ya jambo hili hatuna. Sisi tunatafuta kazi tu, tunatafuta kazi tu. Na cha ajabu, mimi na rafiki zangu wengi wanazo kazi, lakini maisha mazito. Shekhe wangu Sheikh Muhammad bin Ayub anasema kazi kitu kingine, riziki kitu kingine. Kazi sio riziki, riziki sio kazi. Kazi ni sababu tu, min asbabi riziki, nayo ni sio hakikia yaqinia, ni dhanniyatun wahmia. Unaweza kuwa na kazi na mambo mabaya kweli au uongo unachokisema? Jana tu kuna bwana mmoja akaniambia mimi nafanya kazi sana lakini ninachokipata sikioni. Anapata lakini hakioni. Wewe muba umenielewa, muuza biashara eh? Basi sasa pale unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, unasoma Qur'ani. Wenyewe wanakwambia ukisoma alfajiri, wamesema soma Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakimi innaka mpaka mwisho. Ukishamaliza Yasini soma idha waqa'atil waqi'a, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa fakanat haba'an munbatha wa kuntum azwajan thalatha wa ashabul maimanati, mpaka mwisho. Ukimaliza unasoma suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur, mpaka mwisho. Sawa sawa. Kitoka hapo sasa unaweza kwenda kufanya mambo yako mengine, lakini kabla ya kuondoka kwa vyovyote itakuwa jua lishapanda kidogo. Hata kama utakuwa uko kazini, uko wapi, mambo hayo ukatazwi fanya. Kisha swali salatul ishraq. Hiyo nayo watu wengi hawana. Rakaa 4 au 8 inaitwa dhuha, wengine inaitwa ishraq, ndio hiyo hiyo. Sawa. Ukishamaliza unasema ya basit, ya basit, ya basit, ewe mkunjufu wa mambo, unamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara 40, mara 100. Kisha unafanya kazi zako nyingine. Uendi tukibubusa kazini, unakaa. Ndio unapokumbana sasa na kero za bosi, unakumbana na kero na marogo ya wafanyakazi wenzio na fitna. Unasema kazini kwetu kuna fitina kweli kweli. Hujajigubika bullet ya kuondosha zile fitna.
Waislamu tuna kila kitu sisi, Mwenyezi Mungu ametupa kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na wanachuoni wakatuelekeza. Nimependa niyaseme hayo leo. Amka alfajiri. Amka alfajiri. Nasema mara tatu, amka mapema alfajiri. Mambo ya kulala tena yashapitwa na wakati. Ushalala we vya kutosha. Na kama nilivyosema, vifo ni viwili, kuna kifo kikubwa na kifo kidogo. Kulala ni kifo kidogo, usipende kujiua kila wakati. Usingizi Muislamu unamuiba. Sio sasa anapanga ngoja nkalale mie. Muislamu ngoja nkalale hana. Unalala mambo hayajawa duniani wala hayajawa akhera, unalala nini? Usingizi sasa. Usingizi ukuibe, ukujae, unajikuta ushalala na wewe pale tena ndio unakwenda nao. Sawa sawa. Lakini wakati wote ukilala wewe fanya hivi tu. Nini nalala mimi? Nalala mambo hayajakuwa mazuri duniani wala akhera.
Lakini pia tunakukumbusheni kwamba tunavyo vitabu ambao vitabu hivi vimeandikwa majina ya Mwenyezi Mungu 30, yametokea ndani ya majina 99 ya Allah, tukachambua majina 30 tu. Haya majina ya Mungu 30 ni majina yenye dua. Endapo unataka dua ya kutokusahau usome jina gani? Endapo unataka dua ya kutaka mali usome jina gani? Endapo unataka dua ya kupata mke mwema usome jina gani au mume mwema? Yani tumekuchambulia kila aina ya dua. Lakini je, ni kwa nini hatujaweka 99? Ni kwa sababu haya majina baadhi yake kazi zimejirudia rudia. Ndio maana tukachagua katika majina matatu yenye kazi moja, sisi tunachukua moja lenye nguvu zaidi kuliko hayo mawili yaliyobakia. Maanake tungekuwekea yote kwa pamoja ingekuwa ni kujirudia rudia. Sasa basi, kwa anayetaka kitabu hichi, ni kitabu ambacho kinapatikana kwa njia za PDF. Unaelekezwa ili jina linasomwa saa ngapi, siku gani, tena linasomwa mara ngapi, hivyo. Kitabu hichi kinapatikana PDF, yani utatumiwa kwa njia ya PDF kwenye WhatsApp yako. Tunaamini watu wako mbali, wengine wako nje za nchi, Marekani, Canada, Kenya, Burundi, wapi wapi. Na hata kama ni Tanzania, wengine wako mikoani. Sasa kumtumia mtu kitabu direct mpaka kinamfikia kuna changamoto kidogo. Sasa wepesi tumeamua kuenda kidigitali. Yani unatumiwa kitabu kwenye WhatsApp yako. Sasa wewe ukiamua kwenda kukiprint hapo ulipo, utakwenda stationery, utakiprint, utakuwa na kitabu. La, ukisema unaendelea kukisoma katika simu yako pia sio mbaya, unakihifadhi katika email yako, katu hakitaweza kuja kupotea. Kwa kitabu tunacho na insha Allah tumeamua kuwawekea kila mmoja akipate ili akitumie kwa ajili ya kujitengenezea uwalii na kuweza kuwa ni mtu mwenye kusoma dua sana na kusoma dua zenye mafunzo, zenye uhakika, sio kujisomea somea tu. Kitabu hichi insha Allah kwa yoyote anayekihitajia utachangia swadaka kidogo ya shilingi 15,000. Kwa hiyo utakapotoa hii 15,000, hii pesa itakuwa ni pesa ambayo inanunua internet, yani bando za internet kwa ajili ya kuendelea kukufikishia madarasa mbalimbali kama haya. Kwa hiyo tunakupa kitabu na wewe utatupatia 15,000 tuendelee kutafuta internet ili mradi iweze kukusaidia. Lakini pia yoyote anayehitaji kutuma hii swadaka yake atatuma katika namba hii ambayo tumekuwekea hapa. Namba hii utatuma kwenye namba hiyo, jina ni Muhammad Kundian. Au kwa wale ndugu zetu waliokuwa Kenya, wao watatumia namba hii nyingine ambayo tunawekea hapa ya Safaricom. Wao watatuma shilingi 800. Kenya ni shilingi 15,000, ambapo hii ukipeleka katika pesa za Kenya inakuwa ni shilingi 800 za Kenya. Kwa hiyo watatuma kwenye namba hii ya Safaricom, basi mambo yatakuwa sawa sawa insha Allah. Jina ni hilo hilo, Muhammad Kundia. Insha Allah kufikia hapo niseme karibuni sana kuendelea kusikiliza video zetu mbalimbali, na msiache kusubscribe katika chaneli yetu ili mjifunze mambo mengi sana insha Allah.